Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na ile ile story ambayo Harmonize jana bwana akaweza kuongea kuhusiana na kisa au chanzo cha kuachana yeye pamoja na Wolper, kwamba si kingine bali ni pale ambapo Wolper aliweza kufikia steji ya kumtaka bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz kimapenzi. Tena si tu kumtaka kimapenzi bali alimwambia nitakuzalia na mtoto wa kiume, kwa sababu kipindi hicho Diamond ndo alikuwa amempata Tiffah tu peke yake, kwa bado alikuwa mtoto wa kiume alikuwa hana. So Wolper akajitokeza na kusema kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. So watu wengi wamefunguka. Tumeanza na Diva kwanza tumeanza na katibu wa Umbea, yeye kafunguka ya kwake. Diva the Boss amefunguka ya kwake, na sasa hivi tuko na Juma Lokole. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye azivi yeye pamoja na Harmonize.
Harmonize.
Baada tu ya Harmonize kujitoa katika record label ya WCB Wasafi, basi Juma Lokole umwambii kitu kwa Harmonize. Yaani Harmonize ampendi kabisa. Unaona, kwa utamkuta siku zote anamuongelea, lakini katika kumuongelea kwake anamuongelea katika mabaya, amuongelei katika mazuri. Unaona, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri. Kama unashabikia msanii au unashabikia msanii na mziki mzuri, basi hakikisha uwapondi wenzako. Lakini ndo hivyo Watanzania ndo tulivyo, tumeshajiwekea mazingira kama hayo kwamba unaposhabikia msanii fulani basi lazima msanii fulani apate vijembe, apate michambo, apate matusi na kejeli za hapa na pale. So baada ya Harmonize kuweza kufunguka kwamba Diamond ndo chanzo cha yeye kuweza kuachana na Wolper, Juma Lokole akaona okay, kumbe umemgusia bosi wangu kwa mbali. Unajua zile kwa sababu Juma Lokole pamoja na Diamond ni watu ambao wanapatana sana, ni mtu na shabiki yake mkubwa sana. So Harmonize manake baada ya kumgusia bosi wake na Juma Lokole, Juma Lokole akaona wewe, siwezi kukuacha salama. Ikabidi aposti moja kati ya picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha Jacqueline Wolper akiwa pamoja na huyo Rich Mitindo ambaye ndo mtu ambaye Harmonize anasema kwamba alimshtukia Wolper kipindi kile ameenda kule China, kwa sababu alipoenda China Wolper akaonekana mara nyingi sana yupo na huyu Rich Mitindo.
Napiga picha
So Harmonize akawa anauliza kwamba huyo jamaa vipi bwana, mbona kama sielewelewi? Lakini Wolper aliweza kukataa na kusema kwamba Rich Mitindo yeye kwake ni kama vile rafiki yake tu, ni mdogo wake, yani hawezi kudeti na mtu kama huyo, ni mdogo sana.
mdogo wake. Akamwambia Harmonize be serious bana.
So yeah, Harmonize, hebu be serious kweli, siwezi kutembea na mtu hivi.
Mimi naweza katembea na mtu wa hivi.
So kwa hiyo mambo yalikuwa ni hivyo.
Mdogo wangu huyu.
So Juma Lokole amemposti Rich Mitindo pamoja na Wolper na kusema kwamba Rich Mitindo handsome kabisa ise, mtoto mdogo, pesa nyingi. Unadeka tu Wolper stylish. Huyu ndio akamuua Shamba Boy. Kwamba huyu ndo kamuua Shamba Boy. So akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Kwa maana yake anampondea. Kwa watu wengi ukimwangalia Diva akatoa pole, ukimwangalia hata kina katibu wamewakilisha ile hoja yao, lakini kwa njia ya kumtetea Harmonize na kumpa kama pole. Lakini huyu hapa hivi Juma Lokole yeye kafurahia kwamba alichofanywaga na Wolper ni kizuri, kwamba Rich Mitindo ndo kashinda, aliweza kumpokonya au kumnyang'anya nani Harmonize. Kwa hiyo yeye Juma Lokole anampondea, amefurahia. Lakini sio vizuri, anaweza kumkuta na yeye pia.
Mambo haya yanabadilikaga.
Mambo yanabadilika sana.
Huyu hapa anasema kwamba nyie Juma, nyie WCB wote msitudanganye hapa. Jackie tena, Jackie tunataka ukweli. Alitaka kuzaa na Chibu. Kweli? Nataka majibu mimi nikafanye usafi. La sivyo leo stock online hapa mpaka nipate majibu. Anasema kwamba Juma Lokole msitaki kutudanganya hapa. Jackie ni kweli ulitaka kuzaa na Diamond? Tupe majibu.
Watu wa majibu, watu waende kufanya usafi.
Watu waende kufanya hivi leo ni usafi?
Hapana. Si leo weekend ya.
Weekend. Kwa mtu anataka majibu ndo akafanya usafi.
Akafanya usafi, la sivyo atabaki online mpaka pale majibu. Hakuna atakayekuja kutoa majibu, cha msingi nenda kafanya tu usafi, kwa sababu sio Harmonize, sio Wolper aweza kaongea kitu chochote, sio Diamond aweza kaongea kitu chochote. Lakini ulichokisikia kutoka kwa Harmonize ndio hicho.
Aisee, kwamba Jackie alitaka kumzalia mtoto wa kiume Diamond.
Na alimwahidi vile.
Sasa wewe mwanamke ndo unapanga kama nataka nizae wa kiume au yani si Mungu ndo anapanga sometime. Sasa yeye kwamba atakuzalia mtoto wa kiume ndio ilikuwa njia ya kumtongoza Diamond aweze kumkubali. Dada hawa na mambo sana sana.
Ana mambo dada, inabidi kwenda nao vizuri.
Kama atakuzaa mtoto wa kiume utafikiri anao tumboni tu ni yeye, wakati ni Chibu wanashirikiana na Chibu kuwapata watoto wa kiume. Hatari sana ya mambo haya.
Huyu mwingine anasema kwamba tulijua tu lazima utateseka na maneno ya Harmonize jana. Mimi nilitamani Juma useme jambo ili kumtetea bosi wako, ila kisu kimegonga mwamba, kimegonga kwenye mfupa, inauma kwa kweli. Kuna mwingine anasema kwamba pesa, anasema sasa pesa nyingi mbona hajaziba hilo pengo la dada yako unayemsaidia? Jino la bandia limemshinda, acha kumtetea ujinga. Juma mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wolper wako bakuli halina bakuli lahina, kila ataketaka anapakaa.
Kwamba Wolper ni bakuli la hina, kila mtu anayetaka anapaka.
Kwamba Wolper ni kama Wolper wako bakuli la hina, kila anayetaka anapakaa.
Anapaka. Okay.
Eti kwamba kama sasa Rich Mitindo na pesa nyingi, mbona Wolper hilo pengo limeshindwa kuzibika?
Shinda kununua jina labda tu ni 50. Mimi naomba kwa 50,000 hapo.
Hivi Wolper na pengo?
Ya huwa na pengo la huku pembeni.
Okay.
Si ni swaga, si ni pengo, sio jua ila wake kama vile ana pengo fulani, pengo sio swaga.
Kaswaga fulani.
Okay.
Kuna sema kwamba kuhusu kumuuma tunakataa, ila kamaliza shobo za kujifanya kaonewa, kuachwa mara kuvumiliwa, mara kumtoa kimaisha, kumbe ni umalaya wake, kaamua kumuacha.
Kwamba
Anasema kwamba kuhusu kumuuma hapana bwana, tunakataa, lakini kamaliza shobo za kujifanya kaonewa, kuachwa, mara kuvumilia, mara kumtoa kimaisha, kumbe ni umalaya wake tu.
Kwamba kilichosababisha akatoka pale ni tabia za mwanamke zilimshinda, kabidi Harmonize ajikatae, na wala sio Wolper alimwacha Harmonize.
Kweli.
Kwa Harmonize ndo alimwacha Wolper. Yaani kwa sababu alishindwa kuvumilia akabidi aondoke.
Kuna mwingine anasema kwamba ila mashabiki tunajua una watu wako ambao unawatetea na wala au mchambi Harmonize, lakini hata huyo Mitindo tunampa muda tu.
Hata mimi mwenyewe pia nasema kwa sababu sidhani kama kuna mwanaume ambaye anapenda kusikia skendo kama hizo kwamba Harmonize alitembea na Wolper, alafu Wolper kipindi alikuwa na mtu mwingine Uganda, si wapi Burundi, tena baadaye tena alikuja kuona hapa alikuwa na kina Yankila, kina na Meja Kunta wa nani hapa katikati. Hasa mwanaume yule akienda kuvumilia zile, basi atakuwa ni mwanaume wa kipekee. Ni wanaume wachache ambao watakuwa mwenye msimamo wa kuendelea kubaki na mwanamke wa vile, labda hata amvumilie tu, lakini
Sasa huyu hapa anasema kwamba huyo Rich Mitindo ana nini sasa wewe Juma zaidi ya kuchuna tu kwa Wolper.
kwa hiyo Rich Mitindo atakuwa anachukua hela kwa lakini yule Mchaga yule ni Mchaga, sidhani kama anaweza kawa kizembe, sidhani.
Anamchuna Wolper bwana. Hela yake kutoka kizembe si rahisi. Kuna anasema kwamba kumbe huyu Wolper naye ako kwa ile listi ya wanawake waliofanya juu chini Zari na Dai waachane. Kwamba yuko katika ile listi ya wanawake waliofanya juu chini ili Zari na Dai waachane.
Na Zari akisikia ile atamwona ni mnafiki sana. Kwa sababu unajua alikuwa na ushikaji ule kipindi Zari bado yupo, kumbe anakuja kwa Mondi na lengo jingine kabisa. Kwa hiyo Zari akisikia, kama atasikia Harmonize, atasema kumbe kuna watu wanafiki sana duniani.
Kweli. Mwingine anasema kwamba lakini Wolper ndo kutwa kumsema ex wake na hakuna kitu kinauma kama kumsema mumeo au mkeo kwenye media.
Kweli.
Unakuta una Wolper anamzungumzia sana bwana. Kuta anamzungumzia sana kwenye media, unajua zile. Kuna anasema kwamba wewe Juma mara wewe, kwamba wewe Juma mara na wewe una plani za kumzalia Mondi mtoto, choko wewe sana.
Tusi hayo.
Eti nani Juma Lokole naye ana plani ya kumzalia Mondi mtoto.
Anataka kumza matusi hayo, wanatukana matusi hayo.
Kunaweza kwamba hapa inaonyesha kabisa pesa sio tija, na nina uhakika Harmonize hajachukia hata kidogo, sababu kishaoa mke wa ndoa sio hawala, ila kaamua kuweka wazi, maana Wolper hakuna interview hajamuongelea Harmonize. Kilichonisikitisha zaidi ni kwamba kumbe wengi wanatamani mahusiano ya Diamond na Diamond. Wapenzi wake wakija Bongo wanapata mawifi na urafiki kibao, kumbe nao wanataka fursa ya kuwa na Dai. Du, Mungu awatetee, ndo superstar huo. Eh?
Kwamba wengi wanatamani.